MK Media TZ.
Mimi naitwa Super Macheni. Kazi yangu ni magic. Magic mimi ndo kazi yangu na inasababisha nitembee. Lakini sio mkazi wa Dar es Salaam. Mimi ni mkazi wa Songea. Nazungumzia Ruvuma, mkoa wa Ruvuma ndo kwangu. Nimekuja kutafuta maisha huku. Ndio maana nakuta tumekuja kuhangaika hapa na pale. Ndio maana nimekuja hapa na Dar es Salaam, nimeungana na wenzangu Tatanisha na wao wamenipokea, na tumeungana kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naomba tu wale ambao wananisikia waje watupe sisi support na vile vile watupe kazi kama mlivyoona hapo, jinsi gani naweza kula chupa, jinsi gani naweza kula nyembe, bado natafuna makopo ya dragon, nakula misumari, nakula mawe aina ya kokoto. Haya yote ni kwenye tumbo hili hapa. Kwa hiyo wadau mbalimbali msisite, mje mtuchukue hapa. Tunapatikana maeneo haya hapa ya Mabibo. Mkifika sisi mnatukuta, na kundi letu sisi naweza kusema ni pesti ni bora zaidi kwa sasa hivi. Na mimi Super Macheni nimekuja kuja kuiweka uimara zaidi ya timu hii hapa ya Tatanisha, ili tuzidi kufanya kazi nzuri na tufike mbali zaidi.
Una muda gani unafanya hichi ambacho unachokifanya?
Hiki ninachokifanya mimi nimeanzia nikiwa mdogo sana, mdogo sana. Baadhi mpaka ndugu zangu, wazazi wangu, walinisi ni mtu ambao labda nimezaliwa ki miujiza miujiza. Kwa sababu naikumbuka ile siku ya kwanza tu pindi nilipoanza kufanya tukio la kwanza kabisa. Nilikuwa nimechukua msomali, ulikuwa ni msomali wa kugongea bati. Nikanimweka mdomoni. Sasa wazazi wakaniuliza, huyu amefanya nini tena? Wakauchukua ule msumari, wakanipokonya, wakautupia mbali. Lakini ule ulikuwa ni utoto, na mimi pia nilihisi ni utoto tu. Lakini nilifika ukubwani pia nikaona mtu anafanya hiki, mwingine anakula msumari, mwingine anakula hiki. Nikawa nahisi vile vitu kama ndi ambavyo nilikuwa nafanya mimi utotoni. Nikasema ngoja nijaribu tena. Hao watakuwa wamefanya hivi, na mimi nataka nijaribu mpaka niweze. Ili kwa sababu mimi kama nisipofanya vile nitakuwa mwizi, si ndio? Nitakuwa sina kazi. Sasa nikajiona ngoja nijiingize kwenye sanaa na mimi labda nitafanikiwa. Lakini kabla sanaa nilianza kula chupa. Kabla ya chupa nikaanza kula kwanza wembe. Na siku ya kwanza wembe ulinikata, na ulinikata kweli. Niliingiza, nilitafuna ukageuka, ukanilima juu. Nataka nitoe tena ukanilima mkononi, ukanilima na upande huu hapa. Kwa hiyo nikawa nimeumia. Nikatoa, kwa hiyo nifanyia operation, wakatoa vivi chembe chembe, waliogopa ile sumu isije kanitapakaa. Siku ya pili, siku ya tatu kweli nikatazwa, nikawa nimeacha kabisa wa mchezo kuufanya kabisa. Lakini sasa nikakaa kwa muda mrefu, bado tena nikaona huu mchezo umeniingia kwenye moyo, kwenye damu. Nitafanyaje? Wengine wakawa wananipa ushauri, bwana wewe hii mchezo utaka uweze, hizi haya ni mazingombo. Ukitaka kufanya mazingombo lazima uone waganga, wakufundishe namna gani jinsi ya kufanya. Lakini mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa na nia nacho kile kitu, yani nikatamani pesa ni mwenyewe, yani nifanye mwenyewe bila kwenda kwa waganga, bila kwenda kitu sehemu yoyote ile. Ni mimi mwenyewe kwa nguvu zangu. Kweli ndio nikaanza kuchukua wembe, nikatafuna kwa mara ya kwanza. Nikafanikisha kuutafuna, lakini ule wembe ulikuwa kama huwa sasa hivi. Ilikuwa ni zile nyembe za zamani kabisa ambazo ukiweka mdomoni, ukivunja mara moja zinakuwa unga. Zilikuwa ni laini kidogo. Kwa zile wembe ndio zikanipa uimara mimi. Ndio maana unaona hata meno mimi huwa siumi mara kwa mara kwa sababu meno yangu yanakuwa yanakata vitu vikali vikali. Mimi ukinipa samaki namuogopa kumla kwa sababu ya ile miba. Ukinipa samaki mimi naogopa kula kwa ajili ya ile miba. Ukinipa nyama mimi nakula. Lakini unipe misumari, si unipe chupa, si unipe makopo makubwa ya dragon au makopo yoyote ambayo unaona haya hapa kopo hili hataweza kutafuna, mimi natafuna. Ila
Bati je?
bati tu sijalia mazoezi, sababu nikilia mazoezi na bati pia napenda siku moja niweze hivi. Napenda niweze. Lakini pia nikitafuna bati sitawalaza nje.
Sasa utakuwa unaenda kula kiwandani ya mabati.
Kwa sababu nitatafuna pembezoni ataisha. Mwisho siku nasema ngoja nimkomeshe huyu na mla nakula bati lake la juu.
Kwa hiyo nitawalaza nje. Ndio maana natafuna vitu ambavyo wewe unaviona hivi kwako wewe havina mantiki. Kwa mfano chupa umeshakitumia tayari, yani kinywa chako umeshakunywa, umetupa chupa, nitakichukua mimi nakula. Najua utanikamata mwizi. Kopo la Dragon najua utakuwa umeshaitumia, umeitupa, mimi kopo tupu utanikamata mwizi. Misumari najua nitaiokota, michakavu. Nitaiokota, aidha kama nitataka dukani, nitaenda dukani kwa shilingi 2000, basi nitanunua, nitafanya mambo yangu.
Kuna hizi chupa za body spray, amini au perfume mbalimbali. Zile nazo vipi unatafuna? Kwa sababu zile zinakuwa zina kemikali.
Ni sahihi kabisa. Katika mazoezi yangu mimi sijawahi tafuna nini? Sijawahi tafuta makopo yale ya perfume. Tangia nimeanza. Kwa kuwa sina mazoezi nayo. Lakini na imani hata siku nitakayeanza lazima kitanishtusha. Kwa sababu mle ndani naona kabla hujaipasua na hisi inaweza ikapasua kitu. Kwa hiyo naogopa hivi. Japo unakula vitu vyenye makemiko, lakini sijawahi kusudia au kufikiria kama iko siku nitakula kopo la perfume, sijawahi fikiria hivi.
Na unavyokuwa labda unakula hivyo vitu, kwa mfano kama tulivyoona vile chupa, nyembe, kipindi ambacho una njaa, ukila hivyo vitu unashiba ama inakuwaje?
Hebu tukiacha show ni show. Chakula cha sinia, chakula ni chakula. Kuna wakati njaa inaponiuma sana sana, imeniuma. Yaani na mfukoni kijipapasa sina hata ile mia ile. Kwa kujikimu yani ili niweze kuvuka hatua yani mpaka nifike nyumbani, huwa naokota vidogo vidogo vidogo. Yani kwa mfano nikikuta chupa naweza nikachukua nikapiga mteke, nisipasue mbele ya watu, kwa sababu nikipasua mbele ya watu wakiniona nakula ile watashangaa ile, unajua. Kwa hiyo mimi nachukua kile chupa na naificha pembeni basi. Nikipiga vitatu na kutafuta maji. Naweza nikala hapa maji nisipate hapa. Nikaenda kupata maji bondeni nyumba ya mtu nikaomba, nikapata maji nikanywa, basi kidogo tumbo linaanza, basi mimi safari yangu naweza kaenda mbele. Naweza katoka hapa nikaenda mpaka nakofika. Kwa hiyo haina shida ya chakula kwa muda kila wakati, hapana. Ndio maana hata nilipokula basi hivi chupa hapo sasa sijisikie kula mpaka kesho. Sijisikie kula. Kwa hiyo mimi njaa kifupi inanipita huko, inanipita mgongoni. Mimi njaa mbele yangu hamna. Chupa nakula, misumari nakula, nyembe nakula. Kwa hiyo inaponiuma njaa chochote nachokiona mbele ambacho chenye sumu na kiogopa kula, mimi nikikamata kinadumbukiza, siku zinaenda. Kwa hiyo hiyo sina wasiwasi nalo.
Una changamoto gani ambazo umepitia toka ulivyoanza hii kazi, ile siku ya kwanza kwamba bwana naanza sasa hii kazi rasmi, changamoto zipi ambazo umekutana nazo?
Changamoto nyingi sana, kwa sababu hivyo ninavyoongea baadhi ya ndugu zangu wengine mimi wamenikimbia wakidai huyu jamaa ni Freemason, huyu jamaa labda ni mtu ambao kutisha, ambayo labda aisafirige anaenda nchi za watu kama kuchukua madawa ya hatari. Kwa hiyo changamoto zipo. Mimi mpaka sasa baadhi ya ndugu zangu siongei nao mpaka sasa hivi ninavyoongea, kulingana na hii michezo ninayocheza. Wengine wanashauri acha, wengine wanashauri endelea kama ni kipaji changu. Lakini sio solution, kwa sababu mimi natafuta kipato. Hata hao ndugu zangu wananichukia pia, hawatanipa hela ya kula mimi. Mimi najihangaisha mwenyewe ili nifanikiwe, nipate hela ya kula, wao wafanyeje? Kwa hiyo ndio hivi maisha yangu mimi ninavyoendesha.
Hichi unachokifanya kinaonekana ni kitu cha hatari, na tukirudi ubazi wa familia, unasema kuna baadhi wengine wamekutenga. Vipi wazazi kama wako hai, baba mama, wenyewe wanaichukuliaje hii?
Bahati nzuri au bahati mbaya, baba yangu na mama yangu hawajafanikiwa kuona haya ninayoyafanya. Na kama alifanikiwa mama yangu kipindi nikiwa mtoto sana. Ni kama nilivyokuambia hapo awali, kwa mara ya kwanza kabisa, kitu cha kwanza first time nilikuwa mdogo, nilikamata msumari, niliingiza mdomoni. Niuliingia wote. Na laiti kama mama angechelewa, na maana ule ungeshaenda tumboni. Sasa sikujua ingetokea madhara gani. Ila mama alifariki 2004. Baba yangu alifariki 2008, kipindi hicho mimi nilikuwa nasoma shule za msingi. Kwa hiyo alipofariki baba, mimi akaniacha sasa. Alipofariki kaona ile sio shida sana. Na alishaniambia kwa nijitafute mwenyewe. Kwa sababu ndugu zangu mimi ndio vile, wengine wanakaa huko, wengine wanakaa huko. Kwa sana mimi umri wangu nikaona basi ngoja nijitafutie tu mwenyewe. Kwa hiyo
Kwa ujumla, nataka nijue hao ndugu waliobakia wenyewe wanaichukuliaje hii sanaa yako hii?
sanaa yangu mimi kiukweli ndio maana hata nimekuja huku Dar es Salaam. Kwa sababu sanaa yangu nilikuwa naonyesha tu vijijini, nilikuwa naonyesha tu mijini, labda nazungumzia mkoa wa Ruvuma na vitongoji vyake. Watu wanachukulia tu kama ni vile tu vichekesho vya hapa na pale. Mwingine anachukulia huyu atafika wapi, mwingine kila mmoja anaongea la kwake. Unajua? Ndio maana nikasema basi sana niliona kwa sababu watu wengine wamenipa ushauri ni Dar es Salaam. Japo anasema Dar es Salaam kugumu usiende. Mimi ngoja niende. Umeona? Siku ya kwanza nimekuja hapa, nimeomba hiyo kundi tatanisha, wakaniambia bwana sisi hatukupokei kwa sababu ya hatujakuona michezo yako unayocheza. Unajua?
Nikamwambia basi mimi mcheza sanaa na dance sebene, nacheza nyimbo za asili, naimba nyimbo za asili, na pia nacheza mchezo tofauti na mchezo wowote wa nyinyi ambao mnaocheza hapa ndani. Nikizungumzia Dar es Salaam naweza kusema mimi ni mtu wa kwanza kwa michezo inayocheza kwa sasa hivi. Naweza kusema ni mtu wa kwanza kwa sababu kwanza nacheza na uhakika, nacheza festival, nacheza kitu ambacho nimejifundisha na sio nimetengenezwa na mtu. Na sina kusema kuna msaada mwingine labda nategemea pembezoni. Hamna, ni mimi mwenyewe najua kwamba natafuna chupa, lakini iko siku itakuja kuniathiri, ila mwisho wa siku sio leo. Huu ni ujana sasa hivi nahangaika nao, lakini baadaye itakuja kustedi, nitazeeka vile sasa vile ambavyo navifanya ndio vitarudi sasa. Lakini najua umri wangu utakuwa umeshanitupa sasa. Sina uhakika, je, nitafika huko? Ndio maana nakuta na mimi nazidi kutafuna kufanya mambo ya ajabu zaidi, na bado nataka nitarajie nizidi mauwezo kuongeza zaidi hapo. Leo umekuja umenikuta nafanya hivi, lakini na uhakika siku nyingine nitakuita uje hapa ufanye, uniangalie, utaona jambo lingine la kutisha zaidi ya hili unaliona leo. Kwa hiyo mimi wito kwa wote, naomba wanipe msaada, support, na mimi nitazidi kufanya maajabu yale ambayo wao wanataka mimi niyafanye. Niko tayari kupoteza maisha yangu kwa sababu ya kufanya kitu kimoja tu, mtu ambacho yeye anakitaka kwenye nafsi yake alizike.
Mafanikio gani umeyapata toka uanze hii shughuli, kuanzia Ruvuma mpaka unakuja hapa Dar es Salaam?
Mafanikio ya mimi ni machache kwa sababu nikisema mafanikio bado kiukweli sijayaona. Japo nafanya lakini bado sija na unajua hata mafanikio pia unaweza kupata endapo kama unapata watu wa kukupa support, unajua? Lakini kama watu wa support hawapo, nafikiri hata mafanikio huwezi kuyaona. Huwezi kuyaona. Sasa mpaka sasa ninavyoongea nakaa kwa ndugu, sikai kwangu. Nakaa kwa ndugu, nakula kwa ndugu. Haya nayofundisha yapo kwa wale watu ambao watakiwa kuwa wana moyo. Watakiwa na moyo, watataka kufundisha, nafundisha. Na hata sasa hivi mtu akisema bana Macheni, mimi nataka unifundishe kitu fulani, nataka nijifunze kile kitu ambacho umekifanya pale, chakula chupa, mimi namfundisha kwa kuwa awe na moyo kwanza, kama nilivyokuwa na moyo mimi kwamba yule mtu ametafunaje kile kitu, kama mazingombo amefanyaje na mazingombo. Basi mimi nataka niwaambie haya si mazingombo. Ndio maana mimi nakwambia nafundisha kwa sababu nina uhakika nikichukua chupa nikipasua zile chembe chembe peke yake nikikupa wewe mkononi, kula, ukishinda kula zile uweze kufanya chochote. Yeye nikiona kile chupa umechukua umeweka, na hakika wewe jambo unaweza kulifanya. Kwa hiyo pale nakupa support tu ya kufanya. Nilifanyeje pale ili chupa kile kisinikate kisikae, kwa sababu chupa ninavyoweka hapa, chupa ni chupa. Unaweza ukaweka hata ukijaribu kuweka hapa vingine vinabaki hapa hapa, vinakuwa vimeingia tayari. Kwa hiyo ili wewe vikae hapa visiweze kuchoma choma, ufanyeje? Kwenye koo hapa ili koo ili hiyo kitu ipite, ufanyeje? Ndio hapo mimi nitakuja kukufundisha. Lakini sio mazingombo na wala sio uchawi wa aina yoyote.
Bwana, sisi tunashukuru kwa muda wako, labda wewe una neno lolote la kushukuru media na nini na nini ili tuweze kumaliza kipindi chetu.
Mimi tena labda ningependa kuambia tu na kuwashukuru watu ambao wamenipa support. Nazungumza Tatanisha, ili timu nzima Tatanisha imefanya jambo moja zuri sana, kwa sababu kwanza wamenipa nguvu, wamenipa imani kwamba mimi naweza. Mimi naweza, na wao lengo lao wanataka wafike zaidi walipofikia. Zaidi walipofikia, kwa sababu hata mimi nilipofika natarajia nifike zaidi hapa nilipofikia. Iwe zaidi zaidi na niwe best hivyo kuliko watu wote wanaocheza michezo hii ya kwangu. Na nina imani mpaka sasa hivi nimeshika nafasi ya kwanza kwa tuseme kwa hii Dar es Salaam. Sijaona bado. Na kama wapo nawaomba wajitokeze washindane na mimi.
Unaangalia MK Media TZ.